Habari ya Wakenya. Nimesikia kuna watu wanapanga maandamano. Let me warn you. Wale mnapanga maandamano yeyote hapa Kenya, mjue saa hii Kenya si kuzuri. Saa hii Kenya we are struggling. Saa hii Kenya watu wako na amani. Heri kukiwa na amani kuliko kuishi kwa vita. Wenye mnapanga maandamano mjue kuna goons. Kuna goons wata infiltrate hiyo maandamano, biashara zenyu zitachomwa, biashara zenyu zitaporwa. Nyinyi mnapanga maandamano, William anajua kupanga goons. Nyinyi hamtaki amani. William doesn't want peace. Nyinyi mnataka amani, nyinyi hamtaki amani. William hata hiyo peace hataki. Kwanza kikiumana zaidi, hiyo maandamano iko escalated sana, ata declare state of emergency, na hata hiyo kura ya 2027 mtaonea view sasa, mtaenda. So I want to appeal to wale watu wa wenye tuko na wao one term, wale viongozi wa United Opposition, mtu asimame aseme hiyo maandamano haiko. Kama mnapenda hii nchi, mtu asimame aseme hiyo maandamano imekuwa dissolved. Hiyo maandamano watoto wenyewe watapoteza maisha, watu watapoteza kazi. Mtu anaamka asubuhi kwenda kuuza simu, simu yote imeporwa. Mama mboga anaamka asubuhi kwenda kuuza mboga, kila kitu imekanyangwa. Mtu anaamka kwenda kuuza nguo, duka iliporwa usiku yote. Mnapenda hiyo? Amani ni ya muhimu hii Kenya. Mimi ni one term, lakini maandamano sitaki. Tuliona saa hii William hapendi, William has nothing to lose. Biashara zake zitalindwa na askari. Biashara ya wewe mnyonge italindwa na nani? Hawa goons watachoma nyumba specific, kwanza kwa zile manyumba za Wakikuyu wenye wanafanya kazi Nairobi. Unajua William hapendi biashara zenu, anajua nyinyi ni wanabiashara, hizo manyumba zitachomwa. Hata unaweza pata mtu mwenye anafund hii maandamano ni proxies ya William, because William doesn't want peace, because William has nothing to lose. So nyinyi United Opposition leaders, stand up na msiseme hatukuambiwa. Mnajua aftermath ya maandamano nyinyi wote. Tutaenda kuzika huyu, after kuzika huyu, after kuzika huyu, tena turudi kwa barabara maandamano, tutafute justice ya wale walikufa, tena tuuliwe tena, twende tuzikane tena. Let us find a diplomatic way of dealing with William. Let us find a diplomatic way of dealing with issues yenye sio maandamano. Maandamano ya saa hii si ile maandamano ya kitambo. Maandamano ya saa hii ni opportunity, watu wanachukua opportunity. Kuna goons, kuna waandamanaji wa amani na kuna wezi, na wao wanangojea hiyo opportunity, wanangojea. These people are the ones wenye wanasema maandamano yafanyike ndio wapate nafasi ya kuiba. So guys, Kenyans, be more wise, be more vigilant, and I appeal to United Opposition leaders, stop this maandamano, because hata nyinyi mkiingia kwa hiyo maandamano moja moja mtatolewa one by one, mtauliwa one by one kwa hizo maandamano. Kama saa hii mkienda church tu karally kidogo, goons wamejaa hapo. Na je, maandamano? Nakuru hakuna amani, na mkiitisha maandamano itakuwa aje? Mnaona goons mpaka mama anaporwa kando ya police station na mkiitisha maandamano. Stay away from maandamano and this country will go forward. Otherwise, ukinipenda unipende, sitaki maandamano. Na nimeenda.